Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Borogist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapo Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo ndio kumekela hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya taarifa kuenea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Hii ni baada ya Harmonize bana na baby girl wake bana, mzungumzia bidada Poshy Queen bana kuachana. Sasa maneno mengi sana yamekuwa yakizungumzwa tokea juzi, jana na leo, na watu kutaka kuelewa kwamba kuna nini ambacho kinaendelea baina ya Harmonize na bibie Poshy Queen, kwa sababu hawakuwahi kugombana wala hatukuwahi kusikia kwamba Harmonize na Poshy Queen bana kuna kitu ambacho kimewafanya wao hao bana wagombane, mpaka kufikia mbali zaidi baadhi ya mashabiki kusema kwamba au wanatafuta trending tu kwenye mitandao ya kijamii. Kuna nini ambacho kinaendelea baina ya Harmonize na bibie Poshy Queen? Mbona wamelambana block huko Instagram? Mbona kila mtu amefuta picha za mwenzie? Mbona kila mtu amefuta video ambazo alishawahi kupiga na mwenzie? Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likiwashangaza baadhi ya mashabiki na wamekuwa wakijiuliza maswali ambayo hayana majibu, kwa maana kwamba kuna nini ambacho kinaendelea baina ya Harmonize na bibie Poshy Queen. Japokuwa watu wengi katika swala zima la kuchunguza ilionekana kwamba hapa bwana huenda ikawa labda kuna ukweli ambao unaendelea baina ya Harmonize na Poshy Queen, kwamba wameachana kutokana na mambo ambayo watu wamehusisha kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Labda tu nikusogezee mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media haya mambo ambayo yamepelekea au kusababisha bwana wawili bana kulambana block huko Instagram, japokuwa watu wengi wamekuwa kama vile wakitabiri tu ila hawana uhakika, na ndio maana tumeamua kukusogezea juu hiki nawe pia utazame kwa hiki ambacho kimekuwa kiendelea kwa mitandao ya kijamii, uhusishe juu haya ambayo amekuwa akiyazungumza, uone kwamba hii inaweza ikawa ni sababu ambayo imepelekea kusababisha Harmonize na bibi Poshy Queen bana kuachana. Tukianza na sababu namba moja ambayo watu wengi wamekuwa wakisuspect sana kusema kwamba Diamond ni miongoni mwa watu ambao wamehusika katika swala zima la kupelekea kusababisha Harmonize na bibie Poshy Queen bwana kulambana block huko Instagram. Kwanza kabisa kitu ambacho watu wamekizungumza ni kwamba kipindi fulani hivi Zuchu alishakuzungumza kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba Poshy Queen bwana amekuwa akimtaka Diamond kimahusiano, mpaka kufika mbali zaidi Zuchu alizungumza kusema kwamba alishawahi kufuma message za Poshy Queen kwa mzee mzima Diamond, kwa kwamba Poshy Queen amekuwa akimtaka Diamond amwache Zuchu ili atoke naye yeye, kwa kwamba Zuchu aendane na Poshy Queen, na stories zilikuwa nyingi sana mpaka kufikia hatua Poshy Queen alimjibu Zuchu kumwambia kwamba yeye hawezi kutoka kimahusiano na Diamond, japokuwa Zuchu alionesha zile message. Kwa hiyo wengi waliamini kwamba Poshy Queen bwana na Diamond huenda ikawa labda anatoka kimahusiano kisirisiri. Hiyo ni sababu namba moja ambayo watu wameirudisha kusema kwamba huenda ikawa labda hii ni sababu ambayo Diamond na Poshy Queen bwana bado walikuwa wakitoa kimahusiano kwa muda mrefu. Kwa hiyo huenda ikawa labda Harmonize bwana alifuma labda message au labda kuna kitu ambacho alikihisi baina ya Poshy Queen na mzee mzima Diamond, ndio maana Harmonize ameamua kutengeneza mazingira ya kumlamba block bibie Poshy Queen huko Instagram. Lakini kumbuke tu kwamba kipindi fulani hivi Diamond na Harmonize bwana walirudisha urafiki wao, walikuwa na urafiki ule wa zamani, kwa kwamba watu wengi walikuwa wamefurahi kumuona Diamond na Harmonize wamerudisha urafiki, na wengi kusema kwamba wanatamani kumuona Diamond na Harmonize wakiachia nyimbo yao mpya. Lakini ghafla tu tuliona Harmonize na Diamond walirudisha ile beef lao, na watu wengi walishangaa sana kuna nini ambacho kinaendelea baina ya Diamond na Harmonize. Sasa kwa hiki ambacho kimetokea, dhahiri shahiri ya kwamba watu wamekihusisha kusema kwamba na ndio maana kumbe Harmonize aliamua kumpotezea Diamond mazima juu hiki ambacho kinaonekana kwamba kumbe Diamond alikuwa akitengeneza mazingira ya kuwa karibu na Harmonize, kutengeneza mazingira kama vile kumlamba kisogo tu, kumbe alikuwa akitoa kimahusiano na bibie Poshy Queen. Kwa hiyo watu waliunganisha matukio na kusema kwamba hiyo ndio sababu ambayo imepelekea kusababisha bwana Harmonize bwana kumunfollow na kumlamba block bibie Poshy Queen kwa kuonekana kwamba alikuwa akimcheat kwa mzee mzima Diamond ambaye ni bosi wake wa zamani. Lakini sababu ya pili inaonekana kwamba ni mzee mzima DJ7. DJ7 bana ni DJ wa mzee mzima Harmonize, lakini DJ7 kipindi fulani hivi, labda nikukumbushe tu mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media kwamba kulikuwa kuna vuta nikuvute kwa mitandao ya kijamii baina ya Harmonize na DJ7, kwa sababu huyu Poshy Queen ambaye tunamuona ambaye alikuwa kimahusiano na mzee mzima Harmonize, za chini ya kapeti zinaeleza kwamba alishawahi kutoka kimahusiano na mzee mzima DJ7 ambaye ni DJ official wa mzee mzima Harmonize, na ilionekana kwamba kama vile Poshy Queen alikuwa akifanya usaliti hivi. Kwa nini alitoka na DJ7 alafu aje kutoka na mzee mzima Harmonize? Watu walizungumza mengi sana. Baadaye tukamwona Poshy Queen alizungumza kusema kwamba hakuwahi kutoka na DJ7, ila DJ7 alikuwa ni rafiki yake tu wa karibu. Sasa watu wakajiuliza kwamba kama alikuwa na urafiki na DJ7, na wengi wanaamini kwamba hakuna urafiki wa mwanamke na mwanaume, lakini kama yeye anavyozungumza kusema kwamba alishakuwa na urafiki na DJ7, sasa kwa nini alitoka kimahusiano na Harmonize wakati anafahamu kwamba Harmonize na DJ7 ni mtu na rafiki yake, kwa maana kwamba ukiachana na urafiki hao watu bwana ni kama ndugu, kwa maana kwamba wametoka mbali kweli kweli, na yeye ndo alikuwa sababu ya Kupelekea kusababisha bwana Harmonize na DJ7 kuvunja urafiki wao na kumuona DJ7 akizungumza kusema kwamba Harmonize ni snitch, amemsaliti kumchukulia mpenzi wake ambaye ni Posh Queen. Mambo alikuwa mengi sana kwa mtandao wa kijamii. Sasa kilichofanya kupelekea kusababisha Posh Queen bwana kumind hii ni baada ya Harmonize bwana kumrudisha DJ7 kuwa official DJ wake. Na nikikukumbusha tu siku ya wananchi bwana, hapa namaanisha Yanga Day, alionekana DJ7 akishikilia mitambo kwa maana kwamba yeye ndo aliendesha swala zima la kupiga mziki wa mzee mzima Harmonize. Sasa kitendo kile bwana, dhahiri shahiri ilionekana kwamba kama vile Posh Queen aliona Harmonize kama vile akitengeneza mazingira ya kumuona bibie Posh Queen kama vile kumsaliti hivi, kwa maana kwamba mtu akiwa na uadui na mtu mwingine afu yule mtu ukawa na urafiki naye, dhahiri shahiri inaonekana kwamba kama vile unamsnitch hivi. Kwa hiyo bibie Posh Queen alihisi ya kwamba Harmonize anamsnitch, na ndio maana akaamua amclash mazima, na ndio maana tokea ile siku ya wananchi bwana ilipoisha tu lile tamasha, na ndipo hapo ambapo tulisikia Harmonize na bibie Posh Queen wamelambana block, kwa maana kwamba wameachana. Kwa hiyo ni sababu ya pili ambayo watu wengi walizungumza kusema kwamba huenda kalaba ndio sababu ya Wiraba na kupotezeana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya kusambaa kwa hizo taarifa na watu kugesi hizo sababu ambazo zimekusogezea hapo, siku ya jana bwana kumeibuka mapya kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya bibi Posh Queen bwana kuachia muonekano wake mpya na kuonekana kwamba kama vile hivi sasa ana enjoy sana baada ya kuachana na Harmonize, kwa maana kwamba amekuwa akiishi maisha yake ambayo amekuwa akiyapenda. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Posh Queen bwana alishare kipimo ambacho kimeonekana kwamba Posh Queen ni mjamzito. Sasa kile kipimo cha ujauzito wa Posh Queen ndicho ambacho kimewachanganya watu wengi sana. Kuna nini ambacho kinaendelea baina ya Harmonize na Posh Queen? Sasa kama Harmonize anafahamu kwamba Posh Queen ana ujauzito wake, kwa nini ameamua kuachana naye? Au Posh Queen bana, huu ujauzito sio wa mzee mzima Harmonize? Kwa hiyo huenda kalaba hiyo pia ni sababu ambayo alimfanya Harmonize bana kushtua kuona kwamba huyu Posh Queen huenda kalaba alimsaliti na huo ujauzito sio kwake. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikiwachanganya watu wengi sana na wengi kuamini kwamba Posh Queen na Harmonize bana wameachana juu ya haya ambayo nimekusogezea hapo. Lakini kubwa zaidi ni ile ambalo limejitokeza siku ya jana kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Posh Queen bwana ameshare kipimo cha ujauzito kwamba ana ujauzito. Sasa swali linajiuliza ni kwamba huu ni ujauzito wa mzee mzima Harmonize, na kama ni ujauzito wa Harmonize, kwa nini Harmonize ameamua kumwacha Posh Queen? Lakini wengine wanasema kwamba huenda kalaba huu ujauzito sio wa Harmonize, na ndio maana Harmonize ametengeneza mazingira ya kumkataa bidada Posh Queen ili aweze kuishi maisha yake. Huenda kalaba ameshtuka juu ya kile ambacho kinaendelea, lakini baadhi ya mashabiki bado hawaamini, wanahisi kwamba huenda ikawa labda hii ni trending tu ambayo ameamua kuitengeneza ili waweze kujipatia umaarufu, kwa maana kwamba Harmonize na Posh Queen bado wapo katika mahusiano, kutokana na hiki ambacho kinaelezwa kwamba tokea kusambaa kwa taarifa kwamba wamelambana block, hakuna mtu yoyote ambaye amezungumza chochote baina ya Harmonize na bibi Posh Queen kwamba kama ameachana au la. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii juu hiki ambacho nimekusogezea. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, una nini cha kuzungumza juu ya haya ambayo nimekusogezea? Unaamini kwamba Harmonize bana na bibi Posh Queen kweli wameachana au wanatafuta trending kutoka kwenye mitandao ya kijamii juu hiki? Na una nini cha kuzungumza juu ya hivi vipimo ambavyo amevishare bidada Posh Queen? Unaamini kwamba ni kweli Posh Queen ana ujauzito wa mzee mzima Harmonize au ameamua tu kuposti hivi vipimo ili ionekane tu ya kwamba kumtengenezea trending mzee mzima Harmonize baada ya kuachia hii nyimbo yake ijulikana kwa jina la Yanga, kwa maana kwamba akisifia Yanga? Ukidrop ya comment hapo chini tutakutana na video juu hiki ambacho nimekusogezea. I hope umeenjoy matufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update ndio mwanzo wa kingine kale ambako tunatenda Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusali nasi kwa kubonyeza neno toka subscribe. This is the voice of Regist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.